Mheshimiwa Jenjeri James Ntate atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo. Mheshimiwa Esther Amos Bulaya ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi ya kuchangia kwenye bajeti ya management ya utumishi wa umma. Lakini mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alimuongoza Mheshimiwa Rais kutuletea Jenista Mhagama kuwa waziri wa utumishi. Nasema hivyo na maana gani? Mheshimiwa Jenista tumekuwa naye kwenye vyama vya wafanyakazi, lakini masuala mengi tulikuwa tukimwambia, anasema lazima nishauriane na waziri wa utumishi. Lakini sasa amepewa mtoto alee mwenyewe. Mheshimiwa Spika, nifikishe salamu za watumishi wa Tanzania wakimpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wanampongeza kwa sababu gani? Kwa mwaka mmoja ametoa bilioni 300 ili watumishi wapandishwe madaraja. Ametoa bilioni 23 ili watumishi walipwe malimbikizo ya mishahara yao. Amepunguza kodi kutoka 9% kwenda 8. Lakini kwenye mfuko wa jamii amepeleka trilioni 2.17 ili wastaafu walipwe. Hakika ameonyesha, amejipambanua kwamba yeye maono yake ni kuendeleza maslahi ya watumishi wa Tanzania. Mungu ambariki sana. Sasa kwa msingi huu leo nitashauri, na najua Mheshimiwa Jenista haya utayachukua na utayafanyia kazi na kuamini. Ushauri wangu ni kwenye upandishwaji wa madaraja ya watumishi. Mmesema mtaendelea na zoezi la kupandisha madaraja ya watumishi wa Tanzania. Lakini upandishwaji huu una mambo matatu yote yanaongelea kupandisha watumishi. Kuna Public Service Act Part 2 kwenye 6A inaongelea upandishwaji wa madaraja na ujazaji wa nafasi zilizo wazi. Imetaja vigezo kabisa. Lakini waraka wa 2013 unaendana na Public Service Act, mwongozo wa 2013. Lakini kuna mwongozo wa 2019, huu ndo ulikuja umeumiza watumishi, umevuruga mambo fulani kwenye utumishi. Mwongozo huu unasema mtumishi aliyeanza kazi kupanda cheo ni miaka 5, mmoja kuthibitishwa kazini, minne ya kusubiri, umri wa mtoto kuanza shule. Lakini aliye kazini miaka 4, alienda masomoni muda wake umepotea, atapandishwa. Sasa Mheshimiwa Jenista, mnaenda kupandisha watumishi vyeo. Nitaomba wakati unakuja kuhitimisha uniambie mtatumia mwongozo upi kati ya hii mitatu. Niende kwa watumishi ambao wanakuwa wamepewa teuzi za mamlaka ya Mheshimiwa Rais. Teuzi hizi zinapokoma, watumishi hao wanachelewa kupangiwa kazi. Sasa kunakuwa kuna hasara mbili. Kwenye serikali inapata hasara ya kulipa mshahara kwa mtu asiyefanya kazi, na Mungu amesema asiyefanya kazi asile. Lakini kwa mtumishi mwenyewe binafsi, msongo wa mawazo, ulevi, kufa kifo ambacho hakupangwa na Mwenyezi Mungu. Nalo hilo naomba uliangalie. Hawa watu teuzi zikikoma basi wapangiwe sehemu za kazi mapema. Lakini kuna watumishi ambao wanatolewa kwenye taasisi kuja kujaza nafasi kwenye wizara za serikali na idara za serikali. Na hapa naomba mpaangalie sana. Watumishi wanaotoka kwenye taasisi wanakuja na mishahara mikubwa. Anapofika kwenye wizara au idara, mwingine ana mshahara kuliko hata katibu mkuu wake. Sasa sijui hapa kumtuma kuna kuwaje. Lakini la pili, pale kunakuwa na watumishi ambao wameumia na wewe kuanzia vyeo vya chini mpaka wamefika vyeo vya juu. Sasa hawa watumishi mnarudisha utendaji wao kazi nyuma. Lakini kama mngekuwa mnawachukua wao mkawapandisha kuwa wakuu wa idara au wakuu wa vitengo, walio chini yao watafanya kazi vizuri sana ili na wenyewe waweze kupanda.
Na kwa hili sitaficha, naipongeza taasisi ya Bunge. Bunge wameonyesha mfano. Bunge watumishi wao, wakuu wa idara, wakurugenzi, katibu wao wamezaliwa umo umo kwa watumishi ambao wamewalea wenyewe. Hilo naomba ulichukue tulifanyie kazi. Na niliwahi kuliuliza, wanakuambia vetting. Sasa huyu mtu toka akiwa cheo cha kwanza anaenda mpaka anakuwa principal, hizo vetting hazikuonekana? Zinaonekana wakati wa kujaza hiyo nafasi. Naomba management ya utumishi wa umma hilo mliangalie. Lakini kuna swala la recategorization, mnaenda kufanya recategorization, na niliwahi kuuliza swali la msingi nikajibiwa sikulizika, na kiti cha spika kikasema swali la Mheshimiwa Jenjeri lina logic, lakini mmemjibu mnavyoelewa. Mheshimiwa Spika, kupunguza mshahara wa mtumishi ni adhabu kati ya adhabu tatu. Lakini sasa huyu mtumishi kasoma, watoto wake walikuwa wanakula mlo mmoja ili akajisomeshe. Anapomaliza anakuja kubadilisha kada, mnamwambia tunakushusha na mshahara. Kusoma imekuwa ni adhabu. Lakini waambie hakuna anachokuwa anaenda kuweka gharama. Hata wage bill bajeti yake ni ile ile. Nafasi yake mnaweza mkaweka au ajira mpya, mkaajiri ikazibwa akabaki na mshahara wake. Mnapopunguza mshahara, pensheni yake mmeipunguza. Kama Mungu ameamua kumchukua mirathi yake mmeipunguza. Lakini Mheshimiwa Spika, ni shauri kwenye ajira mpya, mnaajiri, mnatangaza, wasomi wetu wanaomba wengi, labda nafasi ni 1000, wameomba 20,000, lakini kwenye usaili ule walioshinda labda ni 1800 au 2000. Niwaombe, fungua database au 1000 wape kazi. Lakini ikitokea mnataka watumishi wengine wa kada ile ile, nenda kwenye database, peleka hao. Hii itatusaidia nini Mheshimiwa Spika? Itatusaidia kuajiri kwa kufuatana na umalizaji wa vyuo. Lakini hii ya kutangaza kila wakati, unakuta aliyemaliza elimu 2020 anapata ajira, wa 2017 hajapata ajira. Nalo naomba mliangalie. Mheshimiwa Waziri, ukiyatekeleza hayo utakuwa umetutendea haki watumishi wa Tanzania, na tunakuamini haya utafanya. Una kijana hapa anakusaidia, lakini wamekupa timu ya watendaji ambao naiamini. Umeletewa naibu katibu mkuu ambaye nimefanya naye kazi akiwa bosi wangu, lakini naye haya nilikuwa nikimwambia anasema sina maamuzi. Sasa amepewa maamuzi, iko management ya utumishi wa umma. Ninawaamini mkiyafanya haya mtakuwa mmemsaidia Mheshimiwa Rais. Haya yote anayotaka kufanya kwa watumishi yafanyike. Lakini kuna jambo moja ambalo aliwaahidi watumishi. Haya aliahidi Mei Mosi na ameyatekeleza. Lakini aliwaambia na nukuu, wanangu, la mshahara naomba mnisubiri mwaka ujao wa fedha. Ninaamini mama kauli zake anaziishi. Kwa watumishi wanasubiri Mei Mosi, kuna jambo ambalo litatajwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga hoja mkono. Asanteni sana.